Wengi sana, kwa sababu tulikuwa na uhalifu yenye ilikuwa imeanza kufanyika Kenya. Kuna materrorist wenye walikuwa wameingia Kenya, walikuwa wanaingia kwa hospitali wanachoma, na hospitali moja unapata wanaenda kuchoma na kuna watu wenye wako ICU watu karibu 100. Wakati wamechoma hiyo hospitali watu 100 wanakufa. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tumesema hatuwezi, mtu mmoja hawezi risk maisha ya watu 100. Heri huyo mtu mmoja ndiye apigwe wanlege risasi wenye William Samoei Ruto alisema ndio watu 100 wakuwe wanabaki uhai. Mtu mmoja aweze ingia kwa supermarket yenye imeajiri watu 3,000, anachoma hiyo supermarket, analoot hiyo supermarket, familia 3,000 wanakosa kazi. Huyo mtu apigwe risasi ya wanlege. Kwa hivyo mimi nashukuru sana Lagat, wakati umeingia kwa serikali umerudi kwa kazi hivi, kuna vitu zilikuwa zinafanyika mbaya sana, na wakati wamesikia umerudi, walikuwa wamepanga maandamano jana ili waende waibe vitu zetu kama sisi business community, na wameogopa Lagat jana hawakuenda. Lagat, tunakuomba uzidi kukaza kamba. Sisi kama hapa Jacaranda tuna support William Samoei Ruto. Fanya na mtu mwenye ako loyal, mtu mwenye anaweza saidia Wakenya, si mtu mwenye anasaidia ile mrengo ingine ile ya masikio ya punda, ati tunasikiza ground. Saa hii tulimpeleka rehab America, hiyo ugonjwa yake imeenda kumshika huko Amerika, tena ameanza kupigia wazungu kelele ati harambee harambee. Akirudi hapa Kenya, Lagat, chukua huyo mtu weka jela, kwa sababu wao watu ndio watu ambaye wamegrabi Kenya. Huyo mtu ndio mtu ambaye alikula kondoo ya Uhuru Kenyatta, baada ya kuna mashtaka ya kujibu. Sasa hii tena ameleta group ingine hapa wanajiita Gen Z. Manini hapa ma terrorist. Wana terrorist Kenya. Sisi kama Wakenya tutakubali vita ya Kenya ikuwe kama country ya nini ya Sudan ama ikuwe kama Congo. Wakongo sasa wanakuja hapa Kenya wanauza kahawa na wanasema wako ng'ambo kwa sababu country yao walianza vita kama hapa Kenya. Kenya hatutaruhusu hiyo vita ifanyike hapa Kenya. Kwa hivyo sisi tunashukuru Lagat. Wakati venye umeingia kazi hivi, hao wenye wanasochea hao vijana, chukua vijana wote ingiza police station, kwa sababu tunajua hao maGen Z tunajua mahali wanatoka. Hao Gen Z wanatoka toka juu ya mlima. Juzi wameenda maandamano Kisumu, hawajazaa Gen Z. Homa Bay hawajazaa Gen Z. Western hawajazaa Gen Z. Wenye wamezaa Gen Z ni Wakikuyu peke yao. Kwa hivyo hao watu wasimamiwe pale Githurai 45, washikwe wote wawekwe ndani. Na mimi nataka kuambia Lagat, before ushike Gen Z, shika kiongozi wao ambaye anaitwa Mbuta Lukanzo, Rigathi Gachagua. Shika huo mtu weka ndani, kwa sababu yeye ndiye anasponsor hii kabila ambayo inaitwa Gen Z. Gen Z iwezi kuwa Mombasa kuna Gen Z, Nyanza kuna Gen Z, Western hakuna Gen Z, Ukambani hakuna Gen Z. Hati Gen Z natoka tu hapa Murang'a peke yake. Gatundu South ndio Gen Z wanatoka. Mimi nataka kuambia Lagat, shika kiongozi wa Gen Z ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Asanteni sana.
Labda swali.
Yes.
Labda inasemekana kuruhusishwa kwa Lagat kurudi kazini ita compromise nini haki kwa Ojwang. Labda unasemaje?
Mimi nataka kusema hivi, Ojwang Lagat hakuua Ojwang kwa sababu Lagat kwa serikali. Sisi tumejua uuaji ya Kenya. Uuaji ya Kenya ni ya watu watatu. Kuna activist anaweza ua, kuna government inaweza ua na opposition inaweza ua. Lagat jua Ojwang jua aliandika kitu mbaya kwa Lagat, ndio kwa maana opposition ndio walienda wakamuua. That's why hiyo nini yake ilipatikana. Hiyo evidence yake ilipatikana. Government tumejua venye inauanga watu kama government ya Uhuru Kenyatta. Ilikuwa inaua na inaweka kwa gunia na inatupa River Yala. Inaficha nini? Inaficha evidence. Kwa hivyo hii ya Ojwang, hii sio ya Ruto. Ruto ni kijana wetu sasa anaitwa William Samoei Ruto Dhiambo. Hakuna president msafi kama William Samoei Ruto. Kwa hivyo William Samoei Ruto aweze uwa Jaluo. Mwenye anaweza uwa Jaluo tunajua adui yetu wanatoka hapa juu. Hao watu wenye serikali yoyote tumeingia, hiyo serikali inanuka mafi wanatoroka. Tunajua adui yetu. Kwa hivyo William Samoei Ruto hawezi uua Ojwang. Kama angetaka kuua Ojwang, ukitaka kuangalia kitu vizuri, wenye walitoa nini DCI wenye walitoa Ojwang nyumbani Homa Bay walikuwa Kalenjin. Wakifikisha hapa Nairobi town hapa nini hii seli ya hapa Central Police Station, mapolisi wenye walipatikana hapo ni polisi kabila ya Imbu Talukanzo hapa juu Kikuyu, hao ndio wenye waliua Ojwang. Kwa hivyo Ojwang hakuuliwa na serikali, tunajua uuaji ya serikali.
Labda OCS wa Central alisema alipata phone call kutoka kwa Lagat kuamuru ashikwe.
Yes. Yes.
Unasemaje hiyo maneno?
Mimi nataka kusema hivi, kuna wale watu ambaye wametengwa hii Kenya kufanya uchunguzi kama hiyo. Kwa hivyo kama wamepata Lagat ako sawa, Lagat arudishwe kazi. Mtu mwenye aliua Ojwang amejulikana, na mimi hata sasa unipe kamba, uniambie ende ushike mwenye aliua Ojwang na kuletea huyo mtu hapa. Namjua huyu mtu mwenye anavaa koti ya maiti hapa. Huyu ndio mtu ambaye aliua Ojwang. Kwa hivyo hata mimi naweza fanya hii uchunguzi. Hii si uchunguzi kubwa yenye serikali inachukua time mingi. Lagat, chukua mwenye aliua Ojwang, weka ndani. Tunamjua.
Mwingine?